Familia kadhaa katika wadi ya Bunyala kaskazini huko Budalangi, Busia zimelazimika kuhama makazi yao kutokana na mafuriko. Kituo kimoja cha polisi pia kimezingirwa na maji huku shule kadhaa zikiathirika pakubwa.
Wakazi katika vijiji vya Mudembi na Mang'ong'o sasa wanakadiria hasara kubwa kutokana na mafuriko huku mvua ikizidi kunyesha. Wakazi wa Mang'ong'o wanasema kuwa familia nyingi zilazimika kugura kwao na kutafuta sehemu salama.
Kwa sababu njia zetu zote zimeshikwa na maji, soko yetu iko katika maji. Sasa huu mzimu ambao watoto wanataka kurudi shuleni, njia watoto wanaweza kupita wakienda shuleni hakuna kwa sababu ya maji. Mashamba yetu yameliwa, nyumba zetu zingine zimeanguka, zingine bado hazijaanguka lakini ziko katika hali mbaya.
Katika boma hili la Charles na Caroline Okumu, maji yameenea kila mahali. Hili ni boma lao la pili baada ya boma lao la kwanza kubomolewa na mafuriko ya mwaka 2019. Wawili hawa wanahofia kuwa huenda wakalazimika kuhama hapa pia na kutafuta sehemu mbadala, kwani maji yanazidi kuongezeka kila kuchao.
Kila kitu imeumia, hakuna nyumba zote hizi zote zimeanguka. Hii kubwa sasa ambayo ilikuwa imebaki naye pia maji imeingia ndani, wakati wote hatujui itaweza kuwa vipi. Na hii ni nyumba ya pili, ya kwanza ziliangushwa na maji, tukaona tujenge hapa juu, hapa juu pia maji imekuja pia imebomoa.
Hapa bomani nilikuwa nimepanda mihogo, viazi, mahindi, maharagwe, yote yameharibiwa na maji. Kuku pia zimekufa. Yaani sasa tuko tu, umbu pia zinatumaliza.
Hali sawia na hii inashuhudiwa katika kituo cha kibiashara cha Mudembi. Kituo cha polisi cha hapa na afisi ya chifu pia kumefurika. Wanaoishi hapa wanasema hii ni mara ya kwanza maji kufika katika kituo hiki na kwamba maisha yao yamekuwa magumu.
Nyoka zinatembea juu ya maji zikiingia kwa nyumba. Vile tunakula, tumeshindwa tutakula namna gani? Tuko na shida ya maji, hakuna maji ambayo tunaweza kukunywa, hakuna mahali tunaweza kwenda haja ndogo ama haja kubwa. Tuko tu hivyo hivyo, unakaa tu kwa mlango bila chochote cha kukula.
Tunaomba tu ya kwamba hii suluhisho tena ipatikane kwa haraka, hasa zaidi katika kuanzia Namalo mpaka Ruambua ndakane wekwe ile drainage. Barabara zilitengenezwa na hawakufungua vile maji inaweza kutembea.
Mafuriko haya yakiwa mashambani, barabarani na hata shuleni. Wakazi hapa wanakabiliwa na matatizo chungu nzima wasijue la kufanya. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.